Wote waliofika hapa, lakini washukuru pia watu wote waliofika hapa kwa sababu tunaamini wako na shughuli nyingi, lakini kwa support kubwa na support mimi pamoja na GSMO pamoja na Danube na brand zote za chini ya GSM tunawashukuru sana. Lakini ukiacha hivyo pia unajua ukiwa kama celebrity au kama msanii huwezi tu kujihusisha na kila brand. Ni uongo. Ili uweze kujihusisha na brand lazima kwanza brand uiamini, ujue na vitu vilivyokuwa bora, vitu ambavyo vinawajali wananchi, wako affordable. Sio tu wamekaa kwa sababu ya maslahi ya kuuza vitu wapate watu hela wao hela wananchi waumie, hapana. Ila watu ambao wanaangalia Mtanzania halisi wanawezaje kufanya akapata kitu bora lakini kwa gharama ambayo haimuumizi. Hiyo ni sifa ya kwanza ambayo nikasema nina kila haki ya kuhakikisha nashirikiana na GSMO na kwenye brandi zao zote kuona namna gani nafikisha ujumbe wa Tanzania, na inapobidi hata mimi mwenyewe kama na changu mfukoni basi nachangia na wapa Tanzania ili wapate kitu kilichokuwa bora kabisa. Na leo tuko hapa tumeona kuna bidhaa nyingi tofauti tofauti. Tumezunguka katika Danube hapo kwa Aga Furniture, tumeenda kule Max pia na vitu tofauti tofauti ambavyo bidhaa nzuri wanazoleta. Na kabla hatujamaliza au kuambia watu walio nyumbani, ofa hii tukumbuke tu ni kwamba ipo msimu wa mwezi wa Ramadhani. Baada ya mwezi wa Ramadhani inaweza isiwepo. Na watu wanakuja maana kulikuwa kuna vitu vingi, lakini nimefika naona vitu vinazidi kuondoka vyote. So usichelewe, kwa sababu ukichelewa vitaisha. Lakini pia nilikuwa nafikiria kabla kuondoka, kuna mtu nimzawadie kama dinner set moja ili dining table ile. Dining table, inaitwa dining table. Professional inaitwa dining table. Kwa hiyo
Mama huyu hapa.
kweli karibu tu.
Karibu. Naja kaya hapa.
Asante. Naona kama sheki langu. Karibu sana. Mimi nimwambia kiongozi wangu pale Bosale kwamba mimi naomba mtafute mtu wote mwenye bahati nataka nipe dinner set. Dinner set hiyo kumbukumbu katika bidhaa nzuri za hapa Danube, lakini kumbukumbu mwezi huu wa Ramadhani, kumbukumbu yangu mimi pia, kumbukumbu ya bidhaa zote za kutoka hapa GSM. Kwa nitakupeleka pale nikakukabidhi dining set yako kwenda nyumbani, kwa sababu bwana leo nilipita nikapewa hiyo.
Kuna lolote la kusema?
Kwa kweli siamini, naona kama ndoto, kwa sababu nimetoka kazini, napita kwenye shughuli zangu, nimekuja kuchukua hela ili niende nikanunue mboga kwa ajili ya watoto. Basi nimekutana na Babu Tale ananiambia twende, namuuliza tunaenda wapi, ananiambia nifate na mwavuli wangu kama unavyoniona hivi. Kwa hiyo kwa kweli sina cha kusema, nashukuru.
Karibu sana. Baada ya hapa tutakupeleka pale au tunaenda?
Asante.
Wewe basi.
Ngoja kidogo.
Tunaweza kwenda.
Ngoja
Kuna maneno kidogo, kuna maneno kidogo. Kuna maneno kidogo.
Labda waandishi wa habari tunapenda kukaribisha maswali kama manne hivi kabla hatujaondoka, sababu tukiondoka hapa basi tena. Nani ana swali? Karibu. Naam. Wewe mwandishi kutoka chombo gani? Basi, naomba maswali kutoka kwa waandishi wa habari.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, top.
Kuhusiana na mambo ya Asante.